Kwanza aliitwa kituo cha Ng'ombe ambapo alichukua maelezo yake kutokana na speech aliyokuwa ametoa Kijichi wakati wa ufunguzi wa kampeni ya uchaguzi wa madiwani nchi nzima. Na baada ya kuitwa pale alitoa clarification ya nini ambacho alikuwa ameitiwa, kisha akawa ameletwa kwenye ofisi ya mkurugenzi wa upelelezi ambapo ameitwa pia na kuulizwa maswali kutokana na taarifa iliyotolewa na kamati kuu ya chama cha ACT Wazalendo. Na katika taarifa hiyo makosa ambayo anataraji kushtakiwa nayo au ambayo anatuhumiwa nayo ni mawili. La kwanza ni kuchapisha taarifa kinyume na sheria na kiamini kifungu namba 16 cha sheria ya mitandao, lakini nyingine ni kutoa takwimu ambazo ni za uongo contrary na kifungu cha 37(5) cha sheria ya takwimu ya 2015. Kwa hiyo ameeleza, amehojiwa kwa muda wote ambao alikuwa hapa na ameshaeleza upande wake wa facts, na pia amepewa dhamana kwamba anatakiwa aje Jumanne saa 3 asubuhi kwa ajili ya kuripoti na kupewa maelekezo kama kuna jambo lolote la ziada. Kwa hiyo zaidi ya hapo sitaongea lolote la ziada kwa sababu kama unavyoelewa upelelezi unaendelea na hatutakiwi kuongea jambo lolote mpaka upelelezi utakapokamilika, kama kwenda mahakamani ama kwenda mahakamani, then ndo tunaweza tukatoa taarifa yote. Lakini kwa sasa ni hiyo ambayo yalikuwa yameendelea kwa siku nzima ya leo tarehe 31 Oktoba 2017.
Mwanasheria ameshaeleza na tunasubiri kwenda kujadiliana nao mahakamani, kwa sababu kama kuna makosa ambayo wao wanayaona, mahala pekee ambapo tunaweza tukaenda kufafanua ni mahakama, na tumewaeleza hivyo. Kwa hiyo tunasubiri ni lini watatupeleka mahakamani kwa ajili ya kuweza kutetea masuala ambayo tumeyazungumza, lakini ya ziada ni kama mwanasheria jinsi alivyoeleza, ni makosa kwa hapa ni makosa hayo mawili, la sheria ya takwimu na sheria ya makosa ya mitandao ya kimitandao, Cyber Crime Act. Na kwa asubuhi ni swala la hotuba ambayo tulitoa kwenye uzinduzi wa kampeni zetu kule Kijichi. Kwa hiyo tutakapokwenda mahakamani na mahakama iko wazi, kwa mtaona nini ambacho kinaendelea mahakamani. Lakini kwa sasa tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida,
Na kwa nini walikamata mara ya kwanza na kwa kuachia na kukamata tena mara ya pili?
sababu ya makosa mawili tofauti.
Lakini ipo taharuki kwa wanachama wengi, wamekuwa na hofu, labda unawaambia nini wanachama wa ACT?
No, wanachama waendelee kutulia kwa sababu hii ndio kazi ambayo lazima tuendelee kuifanya. Kila mtu alitarajia kwamba tutakamatwa, manake rais alisema kwamba nikamatwe. Kwa hiyo tusingekamatwa tungeshangaa. Kwa hiyo la ziada ni kusubiri mahakamani itakuwaje, na wanachama tuendelee na kazi kama kawaida na kampeni za udiwani kwenye kata ambazo sisi tumeweka wagombea. Kwa jambo la msingi sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunashiriki inavyotakiwa kwenye kampeni hizo ili tuweze kushinda, na kushinda ndiyo faraja pekee ambayo wanachama wanaweza wakatoa kwa viongozi wao wanapokuwa kwenye matatizo ya kisheria kama haya.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.